Asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu sana, nilikuja kwenye madhabahu haya kwa kesi ya binti yangu kwamba alikuwa anashindwa kurudi Tanzania, sielewi shida ilikuwa nini, lakini baba nashukuru binti yangu amerudi na nipo naye hapa.
Yes. Kwa naye mpe Yesu makofi na vigeregere. Mpe Yesu makofi na vigeregere ya shangwe. Kwa hiyo binti yako yuko hapa. Haya binti yangu njoo. Mpe Yesu makofi na vigeregere. Chapia Yesu makofi na vigeregere ya shangwe jamani. Sema amen. Yaani ukiambiwa mtu akiwepo nje, alikuwa ni Malaysia.
Alikuwa Malaysia.
Ulikuwa Malaysia binti yangu? Ananipigia simu yuko airport, sauti sisikii. Sasa nikasema mwanangu amekabwa, ametekwa au amejificha namna hii anatoa sauti sielewi. Nikasema mtafuteni mamake anipigie simu, namtumia message video. Ongea vizuri sikuelewi, nasikia mvumo tu. Lakini nikasema Mungu uishivyo, kama umeverify atoke kule, amefika mpaka airport. Ninaamini kwamba atafika Tanzania. Atarudi kwenye nchi yake. Sema amina. Maana yake atarudi kwenye nafasi yake. Na amerudi, mama yake anamuona binti yake. Se, unaendeleaje?
Niko vizuri.
Uko mzuri kabisa.
Aibu.
Nasikia aibu jamani, binti yangu nasikia aibu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, usiogope. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Naendelea vizuri.
Yeah.
Habari za Malaysia? Ni nzuri.
Nzuri pia. Yeah.
Kweli wewe ni pacha yake. Wewe ni mtoto wake wangapi, binti yake wangapi?
Wa kwanza.
Angalia walivyo mapacha. Sema amen. Yaani umemwona mama yako na wewe ni mapacha. Na mama yako hata anene azeeki. Yaani mtu anaweza kusema huyu ni Kulwa, yule ni Doto. Pe Yesu makofi na vigelegele. Kwa umefika salama kabisa.
Yeah, nashukuru Mungu.
Una hofu yoyote moyoni mwako? Una hofu yoyote?
Nataka uniombee.
Nikuombee.
Yeah.
Yeye ameomba, mimi ni nani? Njoo upige magoti hapa kwenye madhabahu. Piga hapa. Ametoka mataifa ya watu, piga magoti tu hapo binti yangu. Piga tu hapo.
Samani mtumishi anashindwa tu kujieleza kwamba hapo alikuwa huko Malaysia na mtu ambaye ni kama ni mchumba wake. Mchumba wake ameshaenda China.
Yes.
Kwa hiyo hapo anafanya utaratibu wa kuondoka tena China, ndio anaomba umuombee ili mwenzie afanikiwe kwa haraka, anataka kuondoka China.
Passport yako itoke haraka uelekee China. Migration. Kurasini pale. Au iko wapi? Okay, umerudi na travel document. Kwa hiyo passport kubwa. Usha nini kwenye mtandao? Umeiombea kwenye mtandao? Au umeenda migration? Kurasini, yes. Umeshaomba pale Kurasini. Kila kitu tayari. Bado kidogo. Ili uondoke. Yanakuwa magumu. Kwa Mungu wangu hayawi magumu. Kwa hiyo mwenzio yuko China. Ni mwanajeshi. Anafanya biashara. Ameenda China. Okay, makazi yake ni China. Ni mtu gani? Ni Mtanzania.
Ni Mchaga.
Sawa. Ni Mchaga. Okay, kumbe unaenda kule Shiponisha hapo. Nasisha. Nanshisha. Unaitwa nani? Jina lako nani? Abednego. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Abednego leo madhabahu malaika anacheza, nikaona malaika tu hapa. Nikaona malaika tu haya haya. Na huyo malaika atasupply, atakwenda kwenye biashara yako. Atatembea, atakwenda kwenye ndoa yako. Atakwenda kwenye uchumi wako. Atakwenda mahali ambapo baraka zako ziko. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu. Unaitwa nani? Nyosha mkono wako juu. Namsikitisha Mwanahamisi katika hii madhabahu. Baba, umtetee, umpiganie. Lile analoliomba, roho ya kizuizi, roho ya kizuizi. Shida iko kwa huyu, shida iko kwako.
Sogea hapa wewe. Wewe piga tu magoti, shida ipo kwake. Yaani anasemewa vibaya huyu, alafu ndio inaenda kumpiga mtoto. Unaona watu walivyokuwa kwa janja. Yaani anasemewa mama mtu. Yaani kwamba huyu usipokee baraka yake utakuwa ni wa maumivu. Sio kwa Mungu wangu. Mungu akikufungulia mlango kama mtu anastopisha, mimi nataka Mungu afanye papo kwa papo. Naongea leo ni Jumapili. Nataka ndani ya wiki jibu la huyu binti lipatikane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Napiga hapa, anayestopisha anadili na huyu, hadili na huyu.
Kweli kuna ndugu yangu alishawahi kunitamkia hutokuja kufanikiwa, analinga sana kwa sababu binti yake anasafiri kwenda nje.
Safiri kwenda nje.
Kwa hiyo atatuzidi, hataweza kuja kufanikiwa, labda mimi niingie kaburini, ambaye ni dada yangu kabisa, tumbo moja.
Nipige nisipige? Wewe mbona kama na wewe ni mchawi? Nipige nisipige? Yoyote anayezuia usifike viwango vya juu, nipige nisipige? Akiwa shemeji yako, akiwa ni baba yako, akiwa ni mama yako, akiwa ni dada yako, somebody say fire! Hello! Hello! Kwa sababu problem sio huyu binti, problem iko hapa. Anaambiwa tutaona kama baraka kwa huyo mtoto wako utazipokea. Sasa mimi siwezi huyu asifanikiwe kwa sababu mama yake anaambiwa jambo na ndugu yake. Na damu. Ogopa damu, anakujua vizuri. Ogopa damu. Kizazi kiko hiko. Leo kutoka kwenye kizazi cha giza na kwenda kwenye kizazi cha nuru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, nafuta kumbukumbu mbaya. Kamfanyia jambo la ajabu, kamwagia maji ya maiti. Tas! Tas! Kawe huru kuanzia sasa. Na kutamkia huku katika nuru, haupo gizani tena. Na kupitia wewe naruhusu kibali kilichofungwa kwako juu ya mtoto wako na kirudisha hapa in the mighty name of Jesus. Pokea! Yes. Mikono yako ikawe na neema. Mikono yako ikawe na baraka. Kwenye utosi hapa. Kikuona tunajisikia kulala. Toa nini yako. Umekuja kwa Yesu hapa. Ninampenda Yesu wangu. Akwambia acha dhambi uende mbinguni. Yesu wangu anakuambia ninakupenda. Hili unalolifanya ni dhambi, unamkufuru Mungu wako. Kwa hiyo fanya hii ili unirejee. Sina mahubiri acha dhambi utaenda motoni. No, Mungu wetu ni wa upendo, anatufinyanga, anatufanya tuwe wapya tena. Kwa sababu waganga walitukoromea, wachawi wametukoromea, haiwezekani na Yesu atukoromee. Yeye nila yake amesema nila yangu ni laini, nila yake ni laini, kinywa chake ni laini. Kwa mamlaka jina la Yesu, mafuta hayo yamiminike katika utosi. Kila chale za kipepo, chale za kiganga, chale za kishirikina, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatuma moto utembee ndani yako. Ninafuta, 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 ninafuta kila roho ya gizani inyamaze kimya. Pokea nuru, upo huru kuanzia sasa. Pokea nuru, uko huru katika jina la Yesu. Simameni juu. Binti, kamate sadaka yako yoyote. Kimbia, kamate sadaka yako kwa nabii. Njoo hapa, kimbia, njoo hapa. Urikana ramasi.
Ndugu, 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 ndugu hatasimama atakapo change alete sadaka yake anayejua ya kujikomboa in the mighty name of Jesus.
Samani baba atatoa hiyo, yani tumehangaika leo, kumbe ni Jumapili ameshindwa kuchange hela. Kwa hiyo Jumanne kwa jina la Yesu tutaleta ulichojaliwa.
Okay. Ameshindwa kuchange kwa sababu gani?
Wameambiwa leo ni Jumapili hawafungui.
Hawafungui. Yes, Jumapili wanafungua ni moja tu mpaka Masaki. Na tabiri kwa sababu ni sadaka ya madhabahu utaleta Jumanne na Yesu declare. Mungu wa mbinguni awatie nguvu. Barikiwe. Uwe na amani binti yangu. Si unanielewa? Ndani ya hii wiki kuna message nzuri utaipata. Utapata passport yako vizuri na utaenda China. Usiogope. Mungu ndio amesema, sio mimi. Amen. Barikiwe.